Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Shirika lisilo la kiserikali linalojishughulisha na masuala mbalimbali ya maendeleo kwa vijana la FEMINA limeandaa shindano la vijana wajasiriamali linalofahamika kama RUKA JUU, ambapo msimu huu shindano hilo litawakutanisha vijana 6 ambao wanaongeza thamani kwenye mazao ya kilimo. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa habari wa FEMINA Bi Amabilis Batamula amesema shindano hilo lina vijana watatu wa kiume na watatu wa kike ambao wamefanikiwa kuingia baada ya kufikia vigezo maalumu vilivyowekwa na FEMINA, vikiwemo vya kuwa na biashara ya kuongeza thamani ya mazao ya kilimo.
Kipindi cha kwanza kitaruka saa 1 jioni Oktoba mosi, ambayo ni Jumapili hii, kwenye kituo cha EastAfricaTV. Zitakuwa wiki 12 ambazo watazamaji wataweza kujifunza, wataweza kuburudika, lakini pia watashiriki kwa namna moja ama nyingine katika jitihada za vijana wa Kitanzania kujenga maisha yao pamoja na yale ya jamii zao. Huu ni msimu wa tatu, tunazungumzia msimu wa tatu wa RUKA JUU.
Tuna washiriki 6 kutoka mikoa 6 ya Tanzania, lakini ni mshindi ni mmoja tu, na mshindi huyu ataondoka na shilingi milioni 5 fedha taslim za Kitanzania. Mshindi huyu labda mnajiuliza tunampataje? Mshindi huyu atapatikana kutokana na alama za kura za majaji, lakini pia kupitia kura za watazamaji. Tutakuwa na majaji wa kudumu kila wiki, lakini pia tutakuwa na jaji mwalikwa ama jaji mgeni ambaye anakuja kutokana na jaribio la wiki hiyo.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Hatima ya mama mjane Bi Desteria Cosmas, mkazi wa Mbezi Beach B jijini Dar es Salaam, anayelala nje na familia yake kwa zaidi ya siku 4 sasa baada ya kutupiwa vyombo vyake nje na mtu anayedai kwamba eneo hilo ni lake, inatarajiwa kujulikana tarehe 28 mwezi huu baada ya diwani wa kata ya Kawe kukutana na mkuu wa wilaya ya Kinondoni ili kuzungumzia hatua zitakazoweza kumsaidia mama huyo. Akiongea na Kurasa leo, diwani huyo wa kata ya Kawe Bwana Muta Lwakatare amesema kitendo cha mama huyo kutupiwa nje vyombo vyake kilikwenda kinyume na makubaliano ya awali kati ya mtu anayedai kwamba eneo hilo ni lake, kwani tayari suala hilo lilishafikishwa kwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni.
Ikifika tarehe 28 watakuja na majibu mezani kwamba labda kuna hichi na hichi cha kumpa huyu mama kumfidia maisha yake aliyokaa pale. Alafu na baada ya hapo kama kuna paperwork au nini ambacho kinahusu sasa swala la kiwanja, naona serikali itafata mkondo wake kupambana na kujua ni nani mmiliki rasmi, sababu sasa hivi inasemekana mmiliki rasmi ni huyo. Lakini kiufupi tu kwamba kile kiwanja mwenye mali mwenyewe alishafariki miaka ya nyuma ya zamani sana, na katika kile kiwanja vile vile kuna mauziano kama manne matano yaliyopita kwa ujanja ujanja ambao ulikuwa una tija.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Mpango wa Taifa wa Damu Salama Kanda Mashariki leo umekabidhi chupa 300 za damu kwa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili ambazo zitasaidia wagonjwa wenye mahitaji ya damu wanaofikishwa hospitalini hapo. Afisa habari wa Mpango wa Taifa wa Damu Salama Bwana Rajabu Mwenda amesema chupa hizo za damu 300 zimetokana na kampeni walioanza ya uchangiaji damu kwa hiari katika kanda hiyo kwa lengo la kukabiliana na upungufu wa damu uliopo kwa sasa.
Mahitaji ya damu hapa nchini kwa mwaka ni chupa 450,000, kiwango ambacho mpaka sasa hivi hatujaweza kukikusanya. Mwaka jana tulikusanya chupa 196,750 na mwaka huu matarajio ni kukusanya chupa 250,000. Kwa hiyo utaona kabisa kila mwaka kiwango tunachokikusanya kinaendelea kuongezeka na hatimaye itafikia wakati basi tutaweza kukidhi mahitaji na huu uhaba wa damu hapa nchini utakuwa ni historia.
Kwanza, tiba damu haitoshelezi kutokana na mahitaji ambayo tunayopata kwa siku, kwa sababu kwa siku tunahitaji zaidi ya chupa 100. Sasa tunapopata zaidi ya chupa 100, kwa hiyo wagonjwa wetu wote ambao wanahitaji tiba damu, kwa wale ambao upasuaji, kwa wale ambao wenye magonjwa ya dharura, wale kina mama na watoto wanapata damu kwa wakati bila matatizo yoyote. Lakini tunapokuwa na uhaba wa damu, wagonjwa wetu wengi wanakosa damu.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo.
Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.